Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Hamisi Kagasheki ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa mashauriano baina ya ujumbe wa wizara yake na wajumbe wa bodi ya taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF. Amesema amefarijika kukutana na kubadilishana mawazo kwa vile anaamini kuwa matatizo mengi nchini yangetatuliwa kama sekta binafsi ingeshirikishwa kikamilifu.
Bado mimi naamini kwamba serikali tukiweza kuwa in very good partnership with the private sector in the true sense of the word, hatutakuwa na matatizo ya kimaendeleo ama matatizo ya kwenda mbele. Serikali, na nazungumzia the bureaucracy, bado inafanya kazi kwa ule mtizamo wa kwamba wao they are only decision makers, ama wao ni law makers. The rest, kwa maana ya kusema kwamba wengine private sector and so on and so forth hawana role, wao ni kupokea. Kama sheria imetungwa, pokeeni. Kama hili imefanya, lakini the world doesn't work that way anymore. Ushirikishwaji, when they talk about participation ya kila mtu katika economy, inaanzia kwa mfano kama katika group kama yako mwenyekiti, tukiweza kwenda pamoja tukanegotiate mambo pamoja, tukabalance hizi interest kwa pamoja, na tukatizama what is good for the government is good for the private sector, what is good for the private sector is good for the government, na kuambia kwamba kabisa tutaweza kwenda mbele na tutaweza kupiga hatua.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TPSF Dr. Reginald Mengi amesema serikali ikitoa ushirikiano wa kutosha, sekta binafsi nchini inaweza kuwa ni nyenzo muhimu ya kusukuma sekta nyingine katika ujenzi wa uchumi na maendeleo.
Kuna vitu ambavyo nadhani mimi unaweza kuviaddress kwa sekta, lakini vinataka msukumo wa Private Sector Foundation. Na hapa ndio tunaomba, tumeshukuru kwamba umeanzisha hii interaction, na tunajiona tuko in the same boat, tunafanya kazi wote kwa ajili ya nchi yetu na Watanzania, na sio kwamba upande mmoja unasema bomoa, mwingine unasema jenga. So, kwa hiyo nashukuru sana sana Mheshimiwa Waziri kwa on the front line ya kuensure kwamba kuna hii uhusiano mzuri, ubia katika kujenga nchi yetu.
Katika mkutano huo, Balozi Kagasheki aliambatana na afisa mtendaji mkuu wa huduma ya misitu Tanzania Bwana Juma Mgoo, mkurugenzi msaidizi wa wanyamapori Bwana Jafar Kidegesho na mkurugenzi wa idara ya utalii Bwana Zahoro Kimwaga. Ujumbe wa TPSF ulijumuisha mkurugenzi mtendaji wake Bwana Godfrey Simbeye, wajumbe wa bodi Bwana Raymond Mbilinyi na Gaudens Tem pamoja na Bwana Sam Kasulwa. Wajumbe wa pande zote mbili walibadilishana mawazo kuhusu mambo mbalimbali kuhusu wizara hiyo na nafasi ya sekta binafsi katika kuleta maendeleo.